Mangomobesa, kazi zangu ni za mambo ya makeup na mambo ya nywele na nauza nywele pia. Historia yangu ni nilianzia kwanza mambo yangu ya nywele, yani ni kama tuseme kipaji ambacho nimezaliwa nacho. Nilianzia mambo ya chuo, kuna chuo kimoja nilikuwa na suka suka watu Kampala University kipo Ukonga. Kule watu wengi wananifahamu kule. Nimeendelea hivyo nikapanuka mpaka sasa hivi natengeneza wigi. Natengeneza wig na nikaona kwa nini nifanye kutengeneza nywele peke yake nisirudi na urembo. Mtu unajua huwezi kumvalisha nywele bila kumtengeneza mambo ya uso, makeup nini. Nikabidi niingie nayo kujifunza mambo ya makeup na sasa hivi nakuwa namfanyia mtu makeup na kumvisha wig. Yaani kwanza kipindi nimemaliza shule, wazazi wangu wakawaza kunipeleka mambo ya ufundi. Mimi kwanza first mwenyewe nilikuwa napenda mambo ya maumeme ya magari haya. Nikapelekwa kule, lakini sasa wazazi wangu wakafikiria wakasema huyu tumpeleke kwenye mambo ya ushonaji. Kiukweli kile kitu sikupenda. Lakini nilipofika kule chuoni, maana nilisomea VETA. Nilipofika kule, yani nikawa napenda mambo ya nywele, yani nakuwa ikifika ile weekend na waseti watu, na watengeneza nywele na wasuka. Nikajikuta kile kitu kinakuwa, afu kinakuwa kizuri kwangu na nazidi kukipenda. Imeenda hivyo nilivyomaliza, nikamwambia mimi sitoweza kushona ila napenda mambo ya urembo. Basi nikaanza kuingia mambo ya nywele, nikajikaika nikajikuta naweza kila ninachokifanya watu wanapenda, watu wanakifurahia. Nikawa nafanya kazi kule chuo.